Yeah, steel tongue sharper than a samurai's grip. These clowns crown themselves, but they trip and slip. Gold chains, hollow soul, empty is sick. Your empire's paper thin, watch the edges rip. Fakes out here posing mannequins in the mist. Flexing rented rides, their reality's a twist. Wolves in sheepskin, but the howl got missed. I'm the hunter in the dark, every shot I don't miss. Don't miss. False idols on the pedestal, topple and fall. Brick by brick, I dismantle it all. Noise in the airwaves, static on the call. I'm the signal through the chaos.
Vijana, si nishawaambia vijana wangu, huyu Aisha hapa yupo, Aishi hapa sasa hivi.
Media feeding lies, tales like a loom. Fake news bloom, poison
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa tumhitaji Aisha.
clearing out the gloom.
Tunamhitaji yule kijana hapa.
The room. Cloaks and daggers, their tricks run deep, but I see through shadows, no secrets they keep. Mirror on the wall, show the truth they reap. Their thrones turn to dust, watch them crumble in heaps. False idols on the pedestal, topple and fall. Brick by
We kaka, yule si Mponda yule?
Eh, yule Mponda yule.
Mponda yule. Mtoto anakimbizwa, wewe unafanya nini hapa?
Unajua hao vijana wanapokujaga hapa, wanakujaga kumfuataga Aisha. Sasa basi, leo nashangaa wamekuja tu hapa, wamemtaka Mponda, ndio wameenda naye huko.
Hivi maana nyumbani kumwacha mtoto wa kiume nini? Jambo likitokea nyumbani si yeye analisave. Sasa wewe mpaka saizi mtoto anakimbizwa, eti umekaa, mimi sielewi. Mimi nichukue maamuzi gani juu ya ile kuhusu mwanangu? Sasa mimi nawafuata huko huko.
Dada, usiende huko. Yule atarudi tu mwenyewe, mtoto wa kiume yule atarudi.
Sasa mwanangu asiporudi kaka, hapa na wewe safari ya Kisele inakutoka mimi ming'oko.
Atarudi tu dada.
Ndio nakwambia mwanangu asiporudi, akirudi kaumia. Wewe safari ya Kisele inakuita, utaenda kulima ming'oko mwaka huu.
Hawamfanyi kitu, atarudi hapa.
Jua langu linaanza na sala, moyo wangu hauna wasiwasi. Umasikini wangu si mwisho wa safari, ni darasa la kunipa nguvu ya ndani. Umasikini wangu haufuti thamani yangu. Umasikini wangu si mwisho wa safari, ni darasa la kunipa nguvu ya ndani. Umasikini wangu haufuti thamani yangu.
Haina haja ya kunikimbia. Alafu isitoshe sisi sote ni watoto wa kiume. Tukikutana njiani kama hivi tusalimiane. Haijalishi kwamba umenifanyia kitu gani kibaya. Isitoshe mimi ndiye nitakayekuzika na sio yeye. Licha ya yote, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Sijakuchukia wala sihitaji kugombana na wewe. Japo najua kabisa unaona aibu kwa kitu ulichokifanya.
Yaani sijui hata nikuelezee vipi. Najua yule ni shemeji yangu, lakini maamuzi yalikuwa na yule binti yani. Alafu nashangaa ni imekuwa ghafla tu imetokea kumpenda. Yaani sielewi chochote.
Ndio maana sijakulaumu kwa sababu najua kila moyo unapenda sehemu ambayo inaona iko sahihi, na kuna muda baada ya kupenda ikishaona hii sehemu sio sahihi, inaambulia maumivu, inachomwa na msumari wenye moto. Sawa, mimi siwezi kupinga kwa kitu alichokifanya kwa sababu ni maamuzi yake mwenyewe, ila kitu kimoja, Hakikisha unamwambia ukweli kama wewe una familia. Siku njema.
Jua langu linaanza na sala, moyo wangu hauna wasiwasi. Umasikini wangu si mwisho wa safari, ni darasa la kunipa nguvu ya ndani. Umasikini wangu haufuti thamani yangu. Jua langu linaanza na sala, moyo wangu hauna wasiwasi. Umasikini wangu si mwisho wa safari, ni darasa la kunipa nguvu ya ndani. Umasikini wangu haufuti thamani yangu.
Tulia mdogo wetu.
Tulia. Tulia.
Wewe dogo. Hivi unavyotukimbiza hivi sisi unajua ni watoto wadogo wenzio, sio maana yake? Eh? Wewe sinakuuliza. Haya. Alikuwa anakusaidia nani yule?
Jamani da.
Piga hata konzi basi. Bwana.
Sema alikusaidia nani?
Mama mbona mama mbona kunaonea hata siku mimi tu.
Sema. Ah, hutaki kusema si ndio?
Sio kaka kusema mimi simjui hapa mkutana naye njiani. Haki ya Mungu kama mimi simjui.
Mdogo wangu Rasuli, nimekuita na mambo kidogo nataka niongee na wewe kuhusu shemeji yako. Ana miezi miwili sasa hivi nyumbani hapatikani. Nikimtafuta kwenye simu hapatikani kabisa mpaka sasa hivi. Na isitoshe mimi siwezi kumlea peke yangu huyu mtoto, sina uwezo huo. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana sana. Nitafanyaje mimi? Laiti kama angenipa taarifa anasafiri kweli. Mpaka sasa hivi anapitia changamoto nyingi ambazo siwezi kuzimiliki. Kwa hiyo mdogo wangu, nimekuita hapa unisaidie.
Kweli sasa hivi mambo magumu, na vile vile miezi miwili mtu hajafika nyumbani kwake. Sawa, sijali dada, mimi nitajaribu kumtafuta. Vile vile niende mwanzo alikokuwa anaishi ili nijue kama yupo au hayupo, na kama nikimkosa nitamtafuta rafiki yake Anse ili nipate, yani, ili anielezee kwamba sasa hivi anaishi wapi.
Utakuwa umenisaidia sana mdogo wangu.
Kuhusu hilo dada, ondoa shaka, nitajaribu.
Sawa, nakutegemea.
Sawa.
Jua langu linaanza na sala, moyo wangu hauna wasiwasi. Umasikini wangu si mwisho wa safari, ni darasa la kunipa nguvu ya ndani. Umasikini wangu haufuti thamani yangu.
Hivi dogo, mbona kila napokukuta wewe nakukuta kwenye majanga? Wale ni akina nani?
Afu mbona nakufuatilia sana eh?
Da, brother niwe acha. Ona ile siku vonisaidia mimi ile. Awake waanze ngoa wale mashikaji. Yaani siku nikakuelema kafika matatizo. Yaani angafika mimi ameenda kupake wewe. Kwa nini umenisaidia ile siku?
Basi sikiza nikwambie. Ina maana hilo tatizo, si ndio? Nyumbani kunawezekana kusiwe salama tena kwako. Sababu kama amekukosa kipindi mpo mtaani, wana uwezo wakarudi nyumbani. Sasa cha kufanya, tutaenda nyumbani kwangu kesho, nitakurudisha mwenyewe kwenu. Sawa?
Ah, sawa, hamna tatizo tu brother.
Okay.
Hivi hawa vijana mbona wanaisumbua sana familia yangu? Nimekwenda kwa mwenyekiti kumwelewesha, lakini mwenyekiti naye anakuambia hawa vijana achana nao, watoto wanaweza wakaja wakaacha, lakini mbona mambo yanazidi? Afu huyu Kiromo huyu Kiromo kama anajikuta nani yeye? Who are you? Angenikuta enzi yangu huyu, mimi ningempiga risasi yani. Kumiliki tu. Ningekuwa na miliki, sasa mimi nampiga tu. Ningekuwa nimemkunja na mkunja kweli kweli yule. Yaani, we acha. Yaani yule.
Mimi hapa mzee. Naomba unikunje.
Faza. Tumekuja hapa. Tumejaribu kumfuatilia Mponda, ametukimbia. Sasa mwambie sisi muda wote tutatia timu hapa. Sijui umenielewa. Na tukimshika aseme kwa sababu gani sisi alitukimbia. Ili awe na amani kabisa. Basi ajilete mwenyewe kwetu sisi, ajisalimishe aje tu tuongea tu yamalize. Mwenyewe aje. Sio umenielewa vizuri?
Alafu kingine mzee, mwambie Aisha leo aje geto. Namhitaji.
Jua langu linaanza na sala, moyo wangu hauna wasiwasi. Umasikini wangu si mwisho wa safari, ni darasa la kunipa nguvu ya ndani. Umasikini wangu haufuti thamani.